Unagonga mlango kiasi hichi? Watu tumelala ndani.
Sihitaji kujua Betina ndani yako. Ila kilichonileta hapa, sitaki nikuone ukiendelea na Betina. Endapo ukiendelea naye, basi nitawacharanga charanga mapanga wote.
Shi. Aya. Ama kweli mwanadamu hana tafsiri. Haya.
Laban. Lakini Laban, kwani unanitendea haya yote? Kwani unanifanyia haya yote? Kwani nimekosea nini? Kumbuka na mimi ni binadamu, afu na mimi ni mwanamke. Kwani unanifanyia haya yote?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba haujui na haufahamu kwamba Labani ana mahusiano? Ni mara ngapi nakushauri tafuta mwanaume atakaye kupenda kwa upendo wa dhati. Mimi hata sasa hivi nikikwambia nakupenda nitakudanganya. Unajua kabisa mimi nina Betina wangu. Yeye ndo kakaa kwenye moyo wangu, kafanikiwa kuuteka moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana. Nitawezaje kupenda sehemu mbili? Hata kama ni wewe. Mimi moyo wangu ni mmoja, nitagawaje kwa pande mbili? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Oho.
Lakini Laban, kwani unanifanyia hivi? Kwani mimi nimekosea wapi? Si utupende wote? Kwani ukitupenda wote kuna nini?
Unajua unachekesha. Nisikilize, natambua ni kwa jinsi gani unaumia. Maumivu ya mapenzi nishawahi kuyapitia. Najua yanauma kiasi gani. Ni zaidi ya msumari wa moto kuchomeka kwenye moyo wako. Lakini sasa jitahidi, tafuta mwanaume atakaye kupenda kwa dhati. Kwani shida iko wapi? Mwanaume ni mimi peke yangu. Mbona mtaani wanaume wamejaa?
Lakini Laban, mimi nakupenda wewe. Kwani unanitendea haya yote? Kwani unanifanyia hivyo? Kwani mimi nimekosea nini Laban? Kwani una huruma? Kwani unayafanya haya yote? Kumbuka na mimi ni mwanamke.
Ah, samahani Betina mpenzi wangu.
Pole baby, samahani. Mimi sikutegemea kama atatokea. Naomba unisamehe.
Hicho kitu ndo ulikusudia kitokee.
Hapana Laban, mimi sikutegemea haya yote. Laban, nakuomba nisamehe, mimi sikutegemea kama haya yote yatatokea. Nakuomba nisamehe.
Nisikilize. Simama. Nyumbani si unapafahamu? Nenda nyumbani kwenu.
Naomba nisamehe. Niache, nakuomba.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani, nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa, moyo unabana unafinya umoyo, ninaumia najikaza umoyo, najiuliza nini nifanye, pengine tasaidia.
Betina.
Toka! Nataka ukae hapo, unataka ukae kama nani? Kule babani unalokutana ni nani?
Nini shida Betina?
Labani unalokutana ni nani? Wewe mwanaume nini misikupi wewe? Nini umetaka kwangu mimi Betina sijakupa? Hivi mimi unanichukuliaje?
Nisikilize basi.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini Laban? Wewe ni malaya. Nikusikilize nini mimi?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Betina. Samahani. Wewe ni mwanamke ambaye una wivu, unayenipenda. Lakini haimaanishi kwamba ulivyonikuta na yule mwanamke mimi nilikuwa na nia naye, labda nilikuwa nafikiria kukusaliti, sivyo? Tambua mimi upendo wote upo kwako. Siwezi kukusaliti mimi Betina. Nakupenda kwa dhati. Maisha yangu nimeyatoa kwa ajili yako. Nipo radhi nifanye kitu chochote, lakini sio kufanya ujinga kama huo Betina. Unatambua yule ni mwanamke ambaye ananipenda, lakini ni anafosi mahusiano, mimi sitaki. Siwezi nikakusaliti. Nakupenda sana.
Unampenda nani? Mimi kunifanyia hivi ndio unanipenda na kukuta babani anaacha kupigia magoti hapo unaniambia mimi unanipenda.
Basi inatosha. Unatambua wewe ni mwanamke pekee ambaye ninakupenda kwa dhati. Bila wewe mimi sijiwezi. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa ukichukia unahisi mimi fulani nitaipata wapi? Upaswi kuchukia. Nakupenda, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Please. Naomba unisamehe. Haitojirudia.
Nakupenda pia lakini usirudie tena. Mimi nakupenda.
Siwezi. Natambua unanipenda lakini siwezi nikarudia tena. Nimejitokeza tu bahati mbaya. Kanizuia njiani mwenyewe. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi tuingie ndani.
Ah, Betina. Yaani ni mrembo sana wewe. Ah, yaani utake usitake, kwa udi na uvumba lazima utakuwa wangu. Tena nitakuoa. Yaani utakuwa mke wangu, tena wangu peke yangu. Mwa. Ah, mtoto mkali sana. Ah, mdogo wangu huyo.
Kaka, poa vipi?
Niambie. Fresh kwema?
Poa, mbona kama yani una furaha furaha hivi?
Hamna, nikuulize wewe hapo. Unaona kama hivi yani ya sura yako yani kama hivi yani ya huzuni huzuni. Kulikoni?
Hamna, mimi niko sawa tu kaka.
Vipi nyumbani uko vipi kubwa mzima?
Yuko poa. Mbona leo hujaja nyumbani?
Ah, nipo tu. Sio tena hali ya hewa tena. Nasema kwa kidogo mzee nchili ghetto hapa. Ehe, mida mida ndio nikitokea, unajua tena.
Mama anakuulizia huko muda wote, anakuita tena nyumbani.
Mama tena. Kwema kweli huko?
Kwema.
Namjua yule. Sasa tuondoke mdogo wangu.
Ah, twende.
Ah!
Unavyolegeza jicho sasa.
Nimefanya nini?
Hamna, zuri tu, nimependa. Sema ninashukuru sana kwa kuwa wewe ni mwanamke mwelewa sana. Sijui kama usingenielewa mpaka sasa hivi ningekuwaje. Asante kwa kunielewa.
Ishatokea sasa. Hata nisingekusamehe, ningemsamehe nani? Na ndio maana ushakupenda. Takiwa tu ni yani nikubali na matokeo, yani kinachotokea chochote nikubaliane nacho hicho hicho.
Okay.
Naondoka.
Mtoto wewe. Ah.
Ango, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Poa, nimeagizwa na Mama Edison kukupa hii barua.
Nani?
Mama Edison.
Ah. Okay, asante.
Kijana, habari za uzima. Mimi ni Mama Edison. Nakupa taarifa tu. Mwanangu anahangaika kwa ajili yako. Sasa hii ni amri, sio ombi. Nahitaji ulete barua ya uchumba nyumbani kwangu, na pia umfanye mtoto wangu awe na furaha kama mwanzo. La sivyo tusilaumiane. Majibu nahitaji kesho kutwa.
Okay.
Jacinta,
Be mama.
nenda dukani kaniletee Babrish.
Bablishi.
Nenda dukani kaniletee Big G.
Mama na wewe toka lini ukala Big G?
Nenda mdogo wangu na wewe. Hebu acha ubishi bwana.
Ah, kaka na ushaanza hivyo. Ah.
We haya, shauri yako. Nishaanza. Haya, kaa hapa hapa, nipigwe mibanzi ujute. Komwe.
Edison, mimi ni nani kwako?
Mama. Wewe hapo ni mama yangu mzazi.
Ni mamako mzazi.
Mimi nafikiri Labani unamfahamu vizuri sana na unamfahamu kuliko hata ninavyomfahamu mimi.
Ah, ndio mama, namjua vizuri. Yule si tumekuwa wote. Vipi mama, alikuja hapa au?
Kabla haijafika kesho saa 12 asubuhi, naomba niletee majibu ya barua yangu ambayo nimeagiza. Na majibu nataka yawe ndiyo, yasiwe hapana. Endapo yatakuwa hapana, naomba niletee kichwa cha Labani hapa.
Ka mama. Nitawezaje kufanya kitu kama hicho?
Edison, mimi ni nani kwako?
Huyu hapa ni mamangu mzazi.
Sasa nisikilize. Fanya kama nilivyokuagiza. Na pia funga domo lako, sitaki nisikie kitu chochote kwa mtu yeyote.
Ina maana mama naye ana vita pia na Labani? Hapana. Vipi mdogo wangu, shida nini? Mbona anunalia?
Kaka Laban.
Labani tena amefanyaje? Amekupiga au?
Kaka Laban, mimi nampenda lakini yeye mimi hanipendi.
Hivi Labani ni nani? Kule kwa bi mkubwa Labani. Huku tena Labani kwa mdogo wangu. Huyu Labani ana shida gani? Sawa mdogo wangu, usijali, nyamaza, sawa? Usilie, sogea kidogo hapa. Sogea mdogo wangu. Sogea kama mwenyewe nakupenda kaka yako. Vipi kuhusu bigijiza mama ziko wapi?
Kaka, wakati naenda dukani kuchukua bidii za mama nikakutana na Labani akanipita kama hanioni.
Ah. Mapenzi haya. Usijali mdogo wangu, sawa? Yule mdogo wangu mimi tena mimi nakupendaga sana, si unajua? Achana naye Labani.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani. Nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa. Moyo unabana, unafinya umoyo, ninaumia, najikaza umoyo, najiuliza nini nifanye, pengine tasaidia.
Oh. Fresh.
Ah, Edison, kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nahitaji kujua ni kwa nini umekuja nyumbani asubuhi ukinitishia kuhusu Betina. Unasema niachane naye, na kama endapo ukiniona naye utatuchalanga chalanga mapanga. Ulikuwa unamaanisha nini?
Bora umekuja mwenyewe. Na cha kwanza, sina majibu ya maswali yako. Na cha pili, kesho saa 12 nahitaji majibu ya barua aliyokupa mama. Na kingine, na cha tatu na cha mwisho, ni kwa nini mdogo wangu anakupenda alafu yani unampotezea? Sasa basi, hakikisha unavyotoka hapa nenda kaonane na Jacinta. La sivyo, wacha nisiongee sana.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani. Nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa. Moyo unabana, unafinya umoyo, ninaumia, najikaza umoyo, najiuliza ni nini nifanye kwenye kina nishazama, mapenzi yananitesa, mapenzi yananichanganya.
Hivi Edison amechanganyikiwa au ni tamaa? Atakuwa ananionea wivu. Naambia mwanangu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu bro. Kinaona shangaa mwanangu, yani kimya tuonani, tumepoteana.
Mambo mengi si unajua tena rafiki yangu.
Chezo bana. Sasa mimi mwenyewe mwanangu jana na juzi niko zangu niko nini mwanangu busy busy kidogo mwanangu na kazi yangu mwanangu ile ya plaster.
Yeah.
Sijua tena mwanangu.
Sema ikitokea michongo unishtue basi mwanangu.
Aya wewe. Wewe uwezi.
Kwa nini?
Yaani mtoto wa mama kabisa uwezi.
Mtoto wa mama tena?
Wewe kabisa hapo ni wewe mtoto laini kabisa. Zege sio mchezo. Unaweza kubeba zege
Aya bwana, lakini mimi nachojua mimi ni mwanaume, ninaweza kupambana kwa chochote kile.
wewe? Kweli.
Yeah.
Najua lakini sio kwa wewe. Yaani hapo zipo kazi bwana mzazi yako zile ambazo zile za kukaa sehemu zile ambazo hazina kalaa.
Chezea chezea kompyuta nini.
Simu hizi nini, matablet humo ndani, malaptop.
Hivi mchumba yule umeonana naye kweli?
Chumba gani tena?
Anaitwa nani? Sijui anaitwa Feti.
Eti
Kuna sister fulani hivi alikuwa anapitisha maziwa pale.
hapana.
Ah.
Sijamuona na kama wiki.
Yeah, okay.
Vipi kwani? Demu wako ni?
Hamna, mimi nilikuwa namuulizia tu, si alikuwa anapitisha maziwa pale nyumbani.
Usikute demu wako bwana, maana watoto laini laini nyie. Mnapendwa sana na nini, una watoto wakali wakali. Sisi mzee wa kupambana. Unatuona kama hatuna issue.
Unaona eh? Lakini ni vizuri, napenda pia hata wewe unapambana. Unajua kijana mpambanaji inakuwa ni vizuri ukiwa unapambana. Maana unaweza
Napamba
Otea ni nani aliyekuziba macho?
wewe nakujua bwana, sauti yako naijua kuliko unavyoijua wewe mwenyewe. Wewe ni Betina kipenzi changu, my love, my everything.
Muonekana mchawi.
Mambo vipi? Sema nimekumisi.
Edison, mambo
fresh mniambia.
Unasikia sasa? Shemeji yako huyo.
Fresh mwanangu, usiniambia. Wewe fresh mwanangu.
Lakini mwanangu sana huyo. Na mbima. Vipi?
Safi.
Napenda jicho lako hilo.
Hapo sasa umekuwa unafanya nini?
Sio tunapiga story tu hapa na mwanangu.
Sipendi.
Zilikuwa story za kawaida lakini.
Hata kama hakuna kukaa barabarani, wanawake napita wengi.
Amna bwana, tatizo lako wewe una wivu. Wivu unakusumbua. Mimi ni wa kwako. Sawa. Sasa kama naanza kupata picha hivi.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani. Nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa. Moyo unabana, unafinya umoyo, ninaumia, najikaza umoyo, najiuliza ni nini nifanye kwenye kina nishazama, mapenzi yananitesa, mapenzi yananichanganya.
Basi inatosha. Unatambua wewe ni mwanamke pekee ambaye ninakupenda kwa dhati. Bila wewe mimi sijiwezi. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa ukichukia unahisi mimi fulani nitaipata wapi? Upaswi kuchukia. Nakupenda, nakuhitaji kwenye maisha yangu, please.
Halo baba wangu.
Chimama wangu, samahani kwa usumbufu. Muda umeenda sana sasa hivi, najua utakuwa umelala.
Usijali mpenzi wangu, kwani unafanya nini? Maana usiku umeshakuwa mkubwa na bado haujalala.
Da, hata sijui kwa nini nimekosa usingizi leo na sijalala mchana kabisa.
Pole mpenzi wangu, najua wewe ni mpambanaji sana, lakini kila kiumbe kilichoko kwenye uso wa dunia kinatakiwa kipate muda wa kupumzika. Hivyo nakwambia mpenzi wangu, nakuomba ulale ili upate muda wa kupumzika.
Na sio kwamba sipendi kupumzika, ni vile tu nimehitaji kusinzia alafu usingizi wenyewe sijapata. Ndo maana nikaamua nikupigie uniliwaze nipate hata usingizi, si unajua tena.
Basi mpenzi wangu, nakuja hapo sasa hivi, maana huwezi kulala macho wakati mimi nipo.
Unakuja?
Ndiyo, nakuja.
Bwana, usije sasa hivi, sio vizuri. Saa 8 hii ujue. Sio vizuri mtoto wa kike kutoka usiku muda kama huu.
Usijali kuhusu hilo, Nakuja hata iwepo saa ngapi. Mimi nipo kwa ajili yako.
Halo.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani. Nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi.
Huyu kijana afungui mlango. Ni zaidi ya nusu saa sasa tuko hapa. Hebu jaribu kumgongea.
Mama, nafikiri kijana leo hakulala nyumbani.
Ana bahati, lakini bado sijamalizana naye.
Saa 3. Sasa kasoro kwangu. Baby. Baby.
Mm?
Naomba nisamehe, nimechelewa kukuamsha mpaka saa 3 saa kasoro kazini baba.
Usijali.
Msijali, unacheka muda wa kazini.
Kwani umesahau kwamba nipo likizo
Ah. Maisha sawa, kumbe upo likizo.
wiki mbili zote hizi?
Uff. Basi sawa.
Pole, usijali, njoo. Baby, sema nimependa kitu kimoja. Unanijali sana.
Ni wajibu wangu kukujali mume wangu.
Vipi sasa chai?
Ili uone kwanza hapo unaanza kula tu.
Yeah, umesema saa ngapi?
Saa 3.
Sasa. Unajua nimetumia nguvu sana.
Leo kwanza hamna kula leo, funga.
Hapana bwana. Nakula kidogo leo mara ya mwisho.
Basi tena kununulia maziwa hapa nitakuchemshia.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani, nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa, moyo unabana unafinya umoyo, ninaumia najikaza umoyo, najiuliza ni nini nifanye, pengine itasaidia, itasaidia, itasaidia. Maumivu yatapita, maumivu, maumivu yatakwisha, maumivu. Hey, oh, na, na.
Jacinta mwanangu, unaenda wapi? Afu mbona umeshika stuli na kamba mkononi?
Wewe Jacinta. Dharau hizo, maana bi mkubwa hapo amekuuliza au? Tujamsikia nini? Wewe vipi?
Mama, kwa nini leo mmeenda kwa Labani asubuhi wewe na kaka? Mlienda kumfanya nini Labani? Isitoshe kaka kabeba panga. Panga la nini?
Jacinta mwanangu, kumbuka ni binti yangu ninayekupenda. Nafanya yote kwa ajili yako. Najua unapenda sehemu usiyopendwa mwanangu. Hata sielewi mwanangu.
Hapana mama, mimi sijapenda. Mngemfanya kitu chochote Labani kibaya, ingekuwaje? Si mngepata nyie kesi. Mama, sitaki mnisaidie chochote, nitajisaidia mwenyewe kwa kila kitu, na sitaki nione tena mnaenda kwa Labani. Mkimfanya kitu chochote Labani, yaani nitafanya maamuzi yoyote mabaya, yaani nitajiua.
Mwanangu,
Naam mama.
sijajua kama nitafanya kwa ajili ya kumsaidia mtoto wangu. Kumbe nazidi tu kumuumiza mwanangu. Ona sasa nimefanya nini mimi? Ni mjinga. Mimi ni mpuzi.
Mama. Usijali mamangu, relax. Dogo tena ile kidogo, sio tena mapenzi tena. Mapenzi mama mtihani, ameshazama mwanao. Sawa, vumilia, atakuwa tu sawa. Sawa? Usijali ni mamangu. Usilie mamangu kipenzi.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani, nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa, moyo unabana unafinya umoyo, ninaumia najikaza umoyo, najiuliza nini nifanye, pengine itasaidia.
Edison.
Hey, shikamoo mama.
Marahaba Edison, habari za wewe?
Salama mamangu, vipi? Kwema?
Kwema. Edison mwanangu,
Naam mamangu.
naomba unisaidie jambo moja.
Ndio.
Nafikiri unajua ni wakati gani napitia mama yako.
Ndio mamangu, najua.
Yeah. Naomba unisaidie kitu kimoja na kuagiza.
Mama.
Naomba uende nyumbani kwa Labani. Nafikiri unajua kinachoendelea kwa mwanangu au kwa dadako niseme.
Ya mama, najua kila kitu. Kila kitu najua.
Yeah. Naomba ukaniombee msamaha kwa Labani kwa yale yote niliyoyafanya. Na pia hata ile barua niliyompelekea kwa ajili ya vitisho, mwambie anisamehe sana.
Msamaha.
Ndiyo.
Sawa mama, nitaenda kukuombea msamaha.
Sawa, mwambie tu ampende mwanangu kwa sababu mwanangu anateseka kwa ajili yake. Na isitoshe mimi ndio chanzo cha mwanangu kuteseka. Pia mwambie kama ana mahusiano aendelee na mahusiano yake, lakini afanye tu mwanangu awe na furaha kama mwanzo.
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo mwanangu, naomba fanya kumwokoa dadako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa babangu.
Ni aje mwanangu Labani?
Fresh inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Bora mwanangu tana wewe hapa, mguuni wa kwako. Unajua? Yaani mguu wa kwako kabisa.
Ndio.
Bi mkubwa bwana kakaa kawaza mwenyewe akaona aniagize kwako. Na bi mkubwa bwana anaomba msamaha sana sana yani. Anaomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea. Yale yote ambayo yalitokea mwanzo. Amesema wewe kama sasa hivi unaye mpenzi mwingine, mahusiano yako mengine, anaomba tu wewe endelea nayo. Na anaomba umsamehe sana.
Okay.
Na sio yeye tu. Hata mimi mwenyewe pia naomba msamaha kwako sana kwa yale yote mwanangu ambayo nimekufanyia. Si unajua tena si wana mwanangu tokea kitambo, tokea wadogo mpaka hivi leo. Yani sio vizuri mwanangu, nilikuwa mwanangu na mabifu mimi na wewe yani. Unajua? Hata ipendezi. Naomba sana msamaha.
Kwa kuwa mmeweza kukiri kwamba mmekosea, mmetambua makosa yenu, mimi sina shida, nyie ni ndugu zangu, tumekuwa wote, najua. Kwa hiyo siwezi nikaweka kinyongo kisichokuwa na sababu kwa sababu nyie mshatambua makosa yenu. Betina. Usijali. Mimi nishakusamehe na kila kitu naamini kitaenda sawa.
Na kingine naomba rafiki yangu tuende wote nyumbani ili mama aende akaamini kama ugomvi na sisi na wewe maisha.
Umeisha.
Naomba tuondoke nyumbani wote.
Oh. Usijali. Haina shida, tunaweza tukaongozana.
Karibu.
Asante. Hivi Mama Edson, ni kweli ulimtuma mwanao aende kukuombea msamaha kwa Laban?
Wewe ni nani yake Labani?
Mimi ni mpenzi wake.
Ina maana mwanangu Jacinta amempenda mume wa mtu? Ni mpenzi wake na Labani?
Na ndio maana kila kinachotokea lazima nikijue.
Okay. Ni kweli nilimtuma aende kuniombea msamaha kwa sababu kuna vitu vilivyojitokeza hapa kati mimi na Labani.
Sawa, ni vizuri kama umemtuma mwanao aende akakuombea msamaha kwa Laban. Na kama huo msamaha umetoka ndani ya moyo wako, basi haina shida.
Ni kweli, si unajua binadamu eh? Lazima mkikoseana inafika kipindi muombeane msamaha.
Basi mama, sawa, mimi naenda.
Sawa, nikutakie safari njema.
Bye.
Jacinta, njoo mwanangu.
Mama.
Vipi? Mbona unalia?
Hamna mama.
Jacinta, kwa nini umempenda mume wa mtu?
Mimi sikujua mama kama Labani ana mwanamke wake mpaka nimekuja kujua wakati nishampenda Labani.
Karibuni.
Asante mama.
Asante mama.
Karibuni sana.
Asante. Shikamoo mama.
Marhaba za nyumbani.
Salama kabisa.
Zamida mamangu.
Asante, karibuni.
Nimekutana na Edison hapo nilikuwa natoka.
Laban, sikutegemea kama utanikubali yani. Yaani najihisi mwanamke wa pekee katika hii dunia. Yaani nahisi kama nipo mbinguni. Nakuahidi nitakupenda kila siku Laban. Yaani nitakuonesha upendo wa dhati, sitakusaliti. Yaani nitakupenda kwenye maisha yangu yote. Yaani sitafanya ubaya wowote Laban. Nitakufanyia chochote unachokitaka Laban katika dunia hii. Wewe ndio mwanaume aliyotokea kukupenda kwenye maisha yangu.
Unaongea sana. Unamaanisha unachokiongea?
Kweli Laban, namaanisha nakupenda Laban.
Njoo.
Mapenzi ni hisia, ni hisia, hisia za ukweli.
Usijali na usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Ninakupenda na kuhitaji pakubwa sana kwenye moyo wangu.
Kweli Laban,
Nawaza ni jinsi gani nitaweza kuelezea hisia zangu juu yako, lakini nashindwa kwa maana urefu wake haujulikani na ufupi wake haujulikani. Wewe ni mwanamke mzuri sana, Black Beauty. Napenda sana vitu kama hivi.
Mapenzi ni hisia za
Nimependa kitu kimoja.
zenye ladha ndani yake.
Kwa kweli ninaweza nikasema kwamba umeumbwa na ukaumbika. Wakati Mwenyezi Mungu anakuumba, sijui ilikuwa ni siku gani ambayo alikuwa anakuumba. Kwa maana kakuwekea vitu fulani hivi amazing.
LABANI KHAN toto la kiaya na kosha wota na washa fire na kuja kama hivi.
I love you so much.
Yeah.
I love you too. Nakupenda.
Mapenzi ni hisia za ukweli zenye ladha ndani yake.
Akanipa maelekezo yako. Kiufupi ujumbe umefika, mimi ni tayari nimetakatisha, yani nimesafisha. Sina kinyongo na wewe.
Asante sana mwanangu. Si unajua mimi ni mzazi tena.
Kabisa, hapa ni kama nyumbani.
Ni kweli, nimeona ninapofanya kosa nijishushe japo ni mzazi. Ya, kujishusha kwa mtoto ni wajibu.
Kabisa.
Karibu sana babangu.
Haina shida. Mambo. Maisha ni safari ndefu sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu ninatamani mapenzi yetu yasiwe na mwisho. Kama jinsi maisha yalivyo marefu, hayana mwisho.
Jacinta. Hey.
Be mama.
Vipi?
Amna mama. Labani yuko wapi mama?
Labani? Labani mbona alishaondoka?
Kwani hujaniambia mama kama Labani anaondoka?
Jacinta. Tuko wote hapa. Labani anaga anaondoka, afu nikwambia anaondoka kweli? Jacinta.
Mambo. Poa, tunaondoka au vipi?
Yes. Sasa mama, baadaye basi ugali basi usisahau basi ugali dagaa dagaa.
Kupenda kula.
Kula sio tena hivi. Baadaye basi ni mkubwa.
Karibuni.
Mapenzi yamekuwa ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani, nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa, moyo unabana unafinya umoyo, ninaumia najikaza umoyo, najua
Bibi wake.
Hebu niache bwana. Bebi wake. Hivi Laban, kwa sababu gani umesamehe watu bila mimi kuniambia?
Samahani basi mpenzi wangu, sikutegemea kama utachukia. Nisamehe. Lakini pia mbona hata Mwenyezi Mungu anasamehe 7 mara 70? Na sisi inabidi tusamehe. Ni mara ngapi sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu naye anatusamehe?
Yaani tatizo wewe umezidi sana huruma. Yaani wewe una huruma sana. Yaani tumepanga kabisa wale watu wameleta barua ya fujo. Nimekwambia kabisa twende kwa mjumbe mwenzangu, vimeingilia huko vimetokea huko, umeenda kwa Samia.
Basi sawa. Mimi naomba unisamehe. Sikujua kitu ambacho ninakifanya kitakuja kukuudhi. Sawa.
mapenzi ni hisia, ni hisia, hisia za ukweli.
Oh. Baby. Vipi, mbona umekuja mbio mbio?
Nimekumisi, alafu ni mama bwana, nje nikutakie kazi njema, kipenzi changu.
Yaani wewe mtoto wewe. Kwa hiyo
Funga mlango tuondoke.
mimi pia nilikuwa nimekumiss sana. Mwanangu Edson.
Mwanangu Labani.
Anaona ndo unaingia job hapo.
Sawa, nakuja.
Vipi?
Sielewi mwanangu.
Rafiki yangu mwanangu.
Pole, mtoto anauma.
Mwanangu mimi. Najua na watoto wawili.
Uzazi mgumu. Mungu akutie nguvu.
Najua na baba na mama. Leo mama kaniacha, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Jacinta wangu. Mungu akutie. Jamani, Edison wangu anabaki peke yake. Edison. Edison dada ana, jamani, leo mwenzenu mimi. Mama tumbo langu mimi. Mama uzao wangu jamani, uzao wangu mimi. Edison dada yako katuacha, unabaki na nani wewe?
Mapenzi ni kitu ambacho kinaweza kukufanya uonekane mjinga mbele za watu, na wakati huo wewe unajiona upo sahihi kabisa. Mapenzi hayaelezeki kiufupi, na ndio maana akiulizwa mtu yoyote mapenzi ni nini, hakuna mtu atakayetoa jibu sahihi. Jacinta, unachukua jukumu la kuondoa uhai wako kwa sababu ya mapenzi. Kumbuka umeacha watu wakiwa na simanzi isiyoelezeka. Ila huu sio wakati sahihi wa kujilaumu wala kulalamika. Kupitia hili na imani, kila aliyeshuhudia kajifunza. Tusiendekeze mapenzi japokuwa yana nafasi kwetu. Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba unapompenda mtu, hakikisha naye yuko tayari kukupenda, ndipo uweze kumkabidhi moyo wako. Yote hii ni kwa sababu ya kuweza kupinga na kuepuka matukio ya ovyo kama haya. Tusichezee mioyo yetu. Moyo una hisia kubwa. Moyo ukishapenda, nashindwa nisemeje, lakini ndo basi tena. Jacinta, Mwenyezi Mungu tu akusamehe huko ulipo.
Mapenzi yamekuwa Ni changamoto, yamechemshwa maji ya moto nyumbani, nahisi naota, yani nipo kwenye ndoto, na uweweseka na pumzi naikosa, moyo unabana unafinya umoyo, ninaumia najikaza umoyo,